Wakisema tungejua, tungetoka Sodoma. Tokeni duniani, kimbieni maovu, jiponye roho yako, kizazi hiki cha leo ni kama Sodoma. Tokeni duniani, kimbieni maovu, jiponye roho yako, kizazi hiki cha leo ni kama Sodoma. Tokeni duniani, kimbieni maovu, jiponye roho yako, kizazi hiki cha leo ni kama Sodoma. Tokeni duniani, kimbieni maovu, jiponye roho yako, kizazi hiki cha leo ni kama Sodoma.
Kama nilivyotangulia kusema ya kwamba leo tunayo sabato ya pekee kwa sababu mwenye mtaa tuko naye. Amina. Amina. Mtaani kwetu hapa au ndani ya mtaa tunayo makanisa mengi. Angeweza kwenda hata Dumila Mission, angeweza kwenda hata Dumila Central, lakini angeweza kwenda hata Vinyemba. Lakini siku ya leo ameona Shenasi Mbaraka mchana wa leo katika kanisa la Dumila. Bwana asifiwe. Lakini sambamba na hayo, tulikuwa katika mahubiri ya Danet Event, na hivyo basi mchana wa leo pia mchungaji atafanya huduma ya ubatizo katika kanisa hili la Dumila Juu. Bwana asifiwe. Ikiwa ni miongoni mwetu wapo ambao wanatamani kwamba basi pasta anapokuwa akifanya huduma hii, nao ni miongoni mwa wale ambao watabatizwa, basi Mungu awabariki, wajiandae, na pasta atakaposimama basi yeye atasimamia hayo yote. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi sasa wanamkaribisha pasta kwamba tunamkaribisha kwa ajili ya neno mchana wa leo? Mungu awabariki. Pasta, karibu, watu wa Mungu waweze kuongea nao.
Asifiwe. Hamjambo wote? Mko salama? Haleluya. Hamjambo wote. Hamjambo wote. Hamjambo wapendwa. Sisi hatujambo. Hamjambo wote. Hamjambo wote. Hamjambo wapendwa. Sisi hatujambo. Haleluya. Bwana wetu asifiwe sana. Naona mvua kama zimekata vile, na mvua zikikata jua linasaidia kumalizia malizia mahindi yaive, maalizeti yatabasamu vizuri, kila kitu kinatabasamu, hata nyuso za watu zinatabasamu. Haleluya. Kwa sababu hii utusitusi nayo mvua inakuwa wakati mwingine inaondoa furaha, lakini ikisha tabasamu. Kuna ndugu yangu mmoja nilimuuliza, ipi nzuri? Je, ni kipindi ambacho unakuwa na mawingu mawingu sana utusitusi, au ni kipindi ambacho jua linaangaza? Akaniambia, mimi naona ni kipindi jua linaangaza. Akaniambia, akasema haya mawingu, akaona nisimulia, akasema sisi kwetu tukiona mwaka umejaa mawingu ni mzee amejifunika, yaani ni maombolezo, kutakuwa na magonjwa mengi mengi, ng'ombe zitakufa, watu watakufa. Kwa hiyo kwa sababu mzee kafunika nini? Nikaogopa. Lakini sasa yote ni mazuri kwa sababu kwa Waisraeli walikuwa na mawingu mchana na usiku na nguzo ya moto. Bwana asifiwe sana. Somo la leo lina kichwa kinachosema nguzo nne au mihimili minne ya ufalme wa Mungu. Tumezoea lugha ya mihimili ya dola. Mihimili ya dola, kuna mihimili mitatu ya nini? Ya dola tunavyofahamu katika mambo ya siasa. Kuna mihimili minne ya nini? Ya dola. Ila kwenye Biblia kuna kitu kinaitwa theocracy, manake ufalme wa Mungu au utawala wa Mungu katika Israeli. Mungu ndiye mfalme. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama vile tunavyoweza kusema mihimili mitatu ya dola, tunaweza pia tukasema mihimili minne ya ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Mihimili mingapi? Minne ya ufalme wa nani? Ufalme wa Mungu. Kwa hiyo na hii tunaendelea na mada yetu inayosema Biblia iliyofanya nini? Biblia iliyofanya nini? Biblia ikifanya hivi imefanya nini? Yaani ina mabawa. Si unaona eh? Agano la Kale na Agano Jipya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo leo tuko kwenye kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka ni kitabu kinachokuja baada ya kitabu cha Mwanzo na kinaongelea habari ya ukombozi. Habari kubwa katika kitabu cha Mwanzo ni uumbaji. Habari kubwa, habari ya mjini katika Kutoka ni ukombozi na usimikwaji wa ufalme wa Mungu hapa duniani. Katika kitabu cha Mwanzo Mungu alihama akaondoka kwa sababu ya dhambi ya mwanadamu. Ndiyo, mwanadamu alitolewa ikulu, akatolewa kule katika bustani ya Edeni, akawa nje. Kwa hiyo ule mlango ukawa unalindwa na nani? Na makerubi. Mlango wa bustani wa kuendea mti wa uzima, ambao ni alama ya uwepo wa Mungu, kwa sababu ule mti ulikuwa ni alama ya uwepo wa Mungu. Lakini tunaona tena huku katika kitabu cha Kutoka tunaona mti mwingine unaowaka moto lakini hauungui. Mti unawaka moto lakini haufanyi nini? Hauungui. Na Musa anaambiwa mahali unaposimama ni mahali patakatifu, ni mfano wa ule mti wa uzima, na anaambiwa avue viatu kwa sababu Mungu anakutana naye. Na kitabu cha Kutoka chenyewe kimegawanyika katika sehemu kuu nne. Nitaongelea kitabu cha Kutoka, fungu kuu linapatikana katika Kutoka 25 fungu la 8 na la 9. Nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Kwa hiyo Waisraeli waliambiwa wamjengee Mungu nyumba takatifu. Wakati huo sio nyumba, ni hema, mahali patakatifu, ili Mungu akae kati yao, ni hema. Huu ni msimu wa makambi jamani. Ningeweza hata kubadilisha somo hili na kusema nguzo nne za makambi. Nguzo nne za nini? Mungu akambike na sisi. Tutakuwa tujiandae, na hizo nguzo nne zinatuandaa kukutana na Mungu wakati wa makambi au msimu wa nini? Msimu wa makambi. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Kutoka, Mungu anarudi ikulu, ikulu ndogo ya duniani. Waisraeli walikuwa Misri takriban miaka 400 na sasa wanarudi nyumbani katika nchi ya Kanaani. Lakini hapo jangwani wanapata semina ya makambi. Mfalme anakambika na watu wake, anawapatia semina, anawapatia warsha, anawapatia maelekezo ya wanadamu, namna ya wanadamu waweze kuwa ufalme wa Mungu. Fungu lingine kuu linalotawala katika Kutoka naweza kuwapatia Kutoka 19 fungu la 6, anzia fungu la 5 na fungu la 6. Kutoka 19 fungu la 5 na la 6. Anasema hivi: sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani. Ufalme wa nani? Wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndio maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Kwa hiyo hilo ni fungu kuu muhimu sana, hata linanukuliwa huko katika Agano Jipya kwamba hata kanisa pia linaitwa ufalme wa makuhani. Bwana asifiwe sana. Taifa takatifu, watu wa miliki yake Mungu. Miliki maanake ufalme wa Mungu. Haleluya. Miliki inatokana na neno meleki, maana Kiswahili na Kiebrania ni mapacha, zinatokea huko Mashariki ya Kati. Kwa hiyo ufalme wa Mungu katika Israeli. Kwa hiyo kuna mihimili mikuu mingapi? Minne. Mhimili wa kwanza, kwanza kuna ngazi kuu nne za usimikwaji wa utawala wa Mungu, theocracy, ufalme wa makuhani. Mungu asema mnaponitengenezea patakatifu nitakuja kukaa kati yenu, na Mungu anakuwa mfalme katikati ya watu wake, anatawala nyuma ya pazia la patakatifu mno. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo muhimili wa kwanza unaitwa muhimili wa bunge la wazaliwa wa kwanza wa familia za Israeli zilizokombolewa, familia za Israeli zilizokombolewa, na wamekombolewa kwa njia ya dume la Pasaka. Dume la Pasaka ndio liliweza kuchukua nafasi ili wazaliwa wa kwanza wasife. Wazaliwa wa kwanza wa Misri walikufa, lakini wazaliwa wa kwanza wa Israeli, wale wote waliochinja kondoo dume na kupaka damu katika miimo ya nyumba yao, yule malaika aliyetumwa kuhukumu alipita zile nyumba Aliruka. Kwa hiyo hao wazaliwa wa kwanza waliwekwa wakfu kwamba ni utawala wa raia, watumishi wa Mungu Israeli, katika ngazi ya kwanza ya serikali ya mitaa ya makambi ya Israeli. Bwana asifiwe sana. Unaweza kupata habari kamili katika Kutoka sura ya 13. Hao ndio viongozi wanaume, vichwa vya familia, na hao ndio wanaotakiwa kuhudhuria, ndio wanaongoza mahujaji wanaokuja mara tatu, sikukuu tatu kwa mwaka, kama Kutoka inavyosema, Kutoka sura ile ya 23 fungu la 14 hadi 17. Kutoka 23 fungu la 14 hadi 17 anasema hivi: mara tatu kila mwaka utaniwekea sikukuu, utaiweka sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, utakula mikate isiyochachwa muda wa siku 7, makambi hayo, kama nilivyokuagiza kwa wakati uliowekwa, mwezi wa Abibu, kwa maana ndio mwezi uliotoka Misri. Wala hapana mtu atakayeonekana mbele yangu na mikono mitupu. Haleluya. Tena sikukuu ya mavuno, hayo malimbuko ya kazi yako ya kupanda mashambani. Tena sikukuu ya makukusanya mwisho wa mwaka, hapo utakapokusanya hayo uliyoyataabikia shambani. Mara tatu katika mwaka, wanaume, watu waume wako wote watahudhuria mbele ya Bwana Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo hili linaitwa bunge la wazaliwa wa kwanza. Bunge la wazaliwa wa kwanza ni kielelezo cha hao ndio wanaoshikilia maamuzi. Kwa mfano, wakiitisha mkutano, wanakuja wanajadili mambo yanayohusu taifa. Leo sisi tuna mabunge katika serikali zetu za duniani, hao ndio wanaotunga sheria na kadhalika. Kwa hiyo hapa tunaona upande wa Israeli, wazaliwa wa kwanza walikuwa ni kielelezo cha Yesu Kristo ambaye ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Muhimili wa pili ni muhimili. Kwa hiyo habari kamili utaipata baadaye. Hii inaweka kwanza vichwa hivyo vya mihimili hiyo minne ya dola ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo muhimili wa pili unaitwa muhimili wa mahakama ya waamuzi, mahakama wenye hekima katika ngazi zao, kutoka mahakama ya familia, mahakama ya ukoo, mahakama ya kabila hadi mahakama kuu ya kitaifa. Ndio maana utaona katika Kutoka sura ya 18 ile Jethro Principle, Jethro anamshauri Musa. Musa alikuwa ndiye muamuzi peke yake. Watu wote, watu karibia milioni 2 wanamzunguka, wanamsikiliza, yeye ndiye anaamulia kesi zao. Jethro akasema hapana, weka wakuu wa 50, wakuu wa 10, wakuu wa 100 hadi wakuu wa 1000. Hawa wanasaidia kuamulia kesi ndogo ndogo. Zile kesi nzito ndio zinaenda kwa Musa. Bwana asifiwe sana. Na Musa akilemewa anapeleka naye kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ule ni muhimili mwingine unaitwa muhimili wa mahakama. Unaweza ukasoma katika Kutoka sura ile ya 18 mstari wa 13 na kuendelea, ile Jethro Principle. Wakuu wa 10, ndio leo tunayo mabaraza wa nyumba 10 10, wakuu wa 50, wakuu wa 100, wakuu wa 1000. Bwana asifiwe sana. Inaitwa muhimili wa pili ambao ni muhimili wa mahakama. Haya, muhimili wa tatu unaitwa muhimili wa dini. Muhimili wa nini? Sisi kwetu leo hatuna dini katika serikali, kwa sababu serikali na dini ni vitu tofauti. Ndio maana hatuna muhimili wa dini. Lakini kwa Waisraeli kulikuwa na muhimili wa dini. Sisi tuna mihimili ya dola, wao wana muhimili wa dini, na hawa wanaitwa Walawi. Hii ni ngazi ya ukuhani. Wanasema ukuhani wa Haruni na ukuhani wa kabila la Lawi. Kwa hiyo hizo ni ngazi mbili za daraja la ukuhani. Ukuhani wa kabila la Lawi katika hema ya kukutania au hema ya makutano. Bwana asifiwe sana. Na ukuhani wa Haruni katika hema ya ushuhuda.
ambapo ni lile hema lenyewe litakalojengwa, na bila shaka Mungu mwenyewe ndiye kuhani mkuu kwa vazi la Kristo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo huu mhimili wa tatu pia wenyewe kazi yake ilikuwa ni kupatanisha, patanisho na utakaso. Kabila la Lawi waliwaongoza Israeli katika kaida za kidini na utakaso. Wale wazaliwa wa kwanza walikuwa wanasimamia familia, kila familia wanachinja kondoo wa Pasaka. Kwa hiyo wanasimamia uchumi wa taifa, wanasimamia imani pia, imani ya familia. Kila familia inamwabudu Mungu, na viongozi hao wazaliwa wa kwanza ni viongozi wa ngazi za chini kabisa. Bwana asifiwe sana. Kila familia lazima iwe na kiongozi ambaye ni msemaji wa familia. Hata tunapokuwa katika harusi, yuko msemaji wa familia. Tunapokuwa kwenye misiba, yupo msemaji wa familia. Tunapokuwa kwenye mambo mengine ya kimila, wako wasemaji wa nini? Familia, wazaliwa wa kwanza. Kwa hiyo kuna hii ngazi ya waamuzi, wao wanaamulia kesi mbalimbali na wao wanatumia zile amri 10. Bwana asifiwe sana. Kuna ngazi ya makuhani. Hii ngazi ya makuhani pia inamwakilisha Yesu kama kuhani wetu mkuu, anaitwa kuhani mkuu wa Kimelkizedeki. Ni ngazi ya tatu au ni mhimili wa tatu wa dola ya ufalme wa Mungu, ngazi ya juu kabisa ambayo inaunganisha dini na serikali. Melkizedeki alikuwa ni mfalme, lakini alikuwa ni kuhani mkuu. Kwa hiyo Yesu yeye tofauti kidogo na ukuhani wa Haruni. Ukuhani wa Haruni walihusika na mambo ya dini peke yao, ndio maana kuna mhimili wa dini. Lakini kwa Yesu yeye ni kuhani mkuu mfano wa Melkizedeki. Bwana asifiwe sana. Mhimili wa mwisho, mhimili mkuu huu unaitwa mhimili wa serikali kuu. Ndio Mungu anasema nao wanifanyie patakatifu, nipate kukaa kati yao. Katika lile hema la uwepo wa Mungu, siku ile walipokamilika kujenga lile hema, wakazindua. Walipozindua lile hema, Mungu akashuka katika wingu, akakaa katikati ya makerubi. Kwa hiyo Mungu anaitwa Bwana wa majeshi, akaaye kati ya makerubi. Ni yeye ndio mfalme mkuu asiyeonekana. Na Mungu anapokaa katikati ya hema, kuna jeshi lingine pia linaanzishwa linaloitwa jeshi la manabii. Unabii ni washauri wa mfalme, washauri wa mfalme ambaye ni Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Lakini sio tu washauri, lakini washauri wa kutoka kwa Mungu kuleta maneno kwa watu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo walipomaliza kukambika, unabii wa Musa na wale wazee 70, na hata wale wazee 70 walipoitwa na walipochaguliwa, waliambiwa wazunguke lile hema. Kwa hiyo wao ndio walikuwa karibu na Mungu. Wazee 70 walizunguka lile nini? Hema. Na Roho wa Mungu akashuka juu ya wale wazee wangapi? 70. Haleluya. Hata kwenye makambi jamani, tunakuwa na wahudumu wakuu watatu, lakini wanaweza wakawa zaidi, maana kwaya pia ni wahudumu. Haleluya. Kwa hiyo wale wazee walikuwa wananena, wanaimba, wanatoa unabii na kadhalika. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo huu mhimili wa nne ni wazee wanaoongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu katika kuongoza na kutawala taifa, wanaowajibika chini ya Mungu mwenyewe, yule mzee wa siku aliyejifika katika wingu la utukufu. Bwana asifiwe sana. Wanifanyie patakatifu nami nipate kukaa kati yao. Na ndio maana katika Kutoka hiyo hiyo 25 fungu la hebu nirudie Kutoka 25 fungu la 8, nao wanifanyie patakatifu nipate kukaa kati yao. Yaani nikambike, mniandalie makambi ili nikambike pamoja nanyi. Haleluya. Tunatakiwa tujiandae. Anasema sawa sawa na haya yote ni kuonyeshayo mfano wa maskani, mfano wa vyombo vyake, ndivyo mtakavyovifanya. Yaani mnakuwa mnafanya maandalizi.
Maskani inaandaliwa kwa mfano ya mambo aliyoonyeshwa Musa kule mlimani. Kule mlimani Musa alipewa picha ya hekalu la mbinguni na alionyeshwa hekalu la mbinguni lilivyojengwa, na anaambiwa atengeneze kwa mfano huo huo hapa duniani, maana huyo Bwana wa majeshi akaaye juu ya makerubi atakuja duniani akambike pamoja na watu wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na fungu la 22 anasema hivi, anasema nami nitaonana nawe hapo na kuzungumza nawe pale nilipo juu ya kiti cha rehema, katikati ya hayo makerubi mawili yaliyo juu ya sanduku la ushuhuda, katika mambo yote nitakayokuagiza kwa ajili ya wana wa Israeli. Bwana asifiwe sana. Ufalme wa Mungu umekuja. Mungu amekaribia, Mungu anakaa na watu wake. Kwa hiyo Yesu Kristo sasa sio tu kwamba ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, sio tu kwamba ni kuhani mkuu mfano wa Melkizedeki, sio tu kwamba ni mwamuzi mkuu, hakimu mkuu, lakini Yesu Kristo ni nabii mkubwa zaidi ya Musa. Ni yule nabii aliyetabiriwa ajaye ulimwenguni, atakaye keti kama Mungu kwenye kiti cha rehema ili kuunganisha sheria ya haki na msamaha wa rehema pamoja. Bwana asifiwe sana. Ndio maana tunaambiwa katika Yohana sura ya kwanza, hapo mwanzo kulikuwepo na nani? Na neno, naye neno alikuwa nani? Mungu. Naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa nani? Mungu. Halafu anamalizia anasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, yani akakambika, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana wa pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na nini? Na kweli. Bwana asifiwe sana. Amejaa neema na kweli. Na Musa ndio anayesema, Musa mwenyewe anasema kwamba Mungu atawaletea nabii, huyo ndiye atamsikilizeni, nabii mfano wa mimi. Kwa hiyo Yesu Kristo ameahidiwa katika Kumbukumbu la Torati 18 fungu la 15 hadi 19. Kumbukumbu la Torati sura ya 18 fungu la 15 hadi 10 na, hebu nisome hapa. Anasema, Bwana Mungu wako atakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi, msikilizeni yeye. Kama vile ulivyotaka kwa Bwana Mungu wako huko Horebu siku ya kusanyiko, ukisema, nisisikie tena sauti ya Bwana Mungu wangu, wala nisiuone tena moto huu mkubwa, nisije nikafa. Bwana akaniambia, umetenda vyema kusema walivyosema. Mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayomwamuru. Na hata itakuwa mtu asiyesikiliza maneno yangu yatakayosema yule kwa jina langu, nitalitaka kwake. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni ahadi ya nabii. Na huyo nabii ajaye ulimwenguni, yule ajaye ambaye katika Agano Jipya anaitwa yule ajaye, Yesu Kristo mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Ndio maana anaitwa Neno, amejaa neema na nini? Na kweli. Na Mungu siku zote alitamani kukambikia na mwanadamu. Yaani kumbuka kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu, kulikuwa na hatua kuu nne katika uumbaji wa mwanadamu. Alitenganisha nuru na giza, akaweka watawala jua, nyota na nini na mwezi. Akatenganisha maji yaliyo juu na maji yaliyo chini, akaweka samaki wa baharini na ndege wa nini wa angani. Halafu akatenganisha bahari na nchi kavu, akaweka jeshi lingine linaitwa wanyama wa nchi kavu na wanadamu kama mtawala mkuu juu yao. Halafu tena akatenganisha wakati, dimension ya wakati, akatenganisha siku sita za kazi na siku ya saba yeye mwenyewe akakambika na watu wake, na Mungu akapumzika akastarehe. Bwana asifiwe sana. Yale makambi yamerudi katika Kutoka, anaposema wanifanyie patakatifu, yaani watu wangu wajitakase, wajiandae kunipokea, nije niwe mhudumu wao, niwapatie maneno ya uzima, niwapatie mkate wa uzima, washibe. Na sisi tunatakiwa tujiandae kwa ajili ya msimu wa makambi, tujitakase, tujiandae na tusitokee mikono mitupu. Bwana asifiwe sana. Sasa sijui nibadilishe somo au niendelee hivyo hivyo. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Hii ni Biblia iliyoota nini? Mabawa. Biblia iliyoota mabawa. Tukifika mbinguni tutakuwa na neno mwenye live. Haleluya. Kwa sasa tunahangaika kusoma, kuangalia, mpaka wengine wanasema macho yanakufa. Na mhubiri anasema kusoma kwingi kwaumiza mwili. Lakini hii ndio jumla ya mambo yote. Mche Mungu nawe ushike nini? Maana ndio jumla impasayo nani? Mwanadamu. Hebu tuangalie tena, turudie kidogo tena. Tuangalie hatua nne za usimikwaji wa mihimili ya dola ya Mungu, ufalme wa Mungu katika Israeli, ufalme wa makuhani, ufalme wa makuhani. Kuna hatua nne. Kitabu cha Kutoka kinatawaliwa na mambo kumi kumi. Hatua ya kwanza ya kusimika muhimili wa kwanza wa bunge lile la wazaliwa wa kwanza. Hata kanisa linaitwa wazaliwa wa kwanza watakaokuwa kule mbinguni. Ukisoma kule katika Waebrania utaona wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, wale waliozaliwa mara ya pili, wote waliozaliwa wa nini? Wa kwanza. Bwana asifiwe sana. Wale ambao majina yao yameandikwa wapi? Watu wa Dumila, tunaelewana? Mbona mnaniachia kiwanja peke yangu? Hamna amena, hamna haleluya, hamna Bwana asifiwe. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Mapigo 10 kubainisha imani ya kweli toka imani ya uongo na usimikwaji wa jeshi la wazaliwa wa kwanza. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ya Mwanzo, Biblia iliyofunuka wazi katika kitabu cha Kutoka sura ya kwanza hadi sura ya 13, unaona historia ya Waisraeli ya kutolewa kutoka huko Misri, na Mungu aliwatoa kwa mkono wa nguvu, mkono ulionyooshwa. Kulikuwa na mapigo mangapi? 5 mara 2. Haleluya. Mapigo mangapi? 10. Na lengo la Mungu lilikuwa ni kubainisha imani ya kweli toka imani ya uongo, na matokeo yake ni usimikwaji wa jeshi la wazaliwa wa kwanza wa Israeli. Bwana asifiwe sana. Somo kuu, kuhesabiwa haki kwa imani katika kondoo wa Pasaka na usimikwaji wa wazaliwa wa kwanza. Hebu soma Kutoka sura ya 12 mstari wa 12 hadi 13. Kutoka 12, 12 hadi 13. Leo kwa kweli mmeniachia uwanja ni ucheze mwenyewe. Hamkuniachia mtu wa kushika maiki wala wa kushika Biblia. Maana nitapita katikati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri. Wamisri walikuwa wana dhambi sana, mbaya tena. Wamisri katika imani yao, imani ya uongo ya kifaraoni, wao wanautukuza mto, wanautukuza mto Naili. Kwa hiyo walikuwa wanapiga ndege wawili kwa jiwe moja. Wanasema watoto wa kiume wote Waisraeli wanazaliana. Silaha za wanadamu zinaua roho, lakini silaha za Mungu zinafufua roho, zinafufua. Haleluya. Wale Waisraeli walipigana silaha, jeshi likakuwa kubwa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Mungu anapenda kuongeza majeshi. Haleluya. Mnanielewa? Lakini ndio maana unatakiwa ule mihogo mibichi na karanga ni bastola na risasi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa Faraoni akafanyaje? Farao akasema kwamba hawa jamaa tuwape kazi nyingi, na wanafanya hizo kazi ili wapungue, maana watafanya kazi mpaka wengine watakufa humo kwenye mashimo, wataangukiwa na matofali huko huko, wengine watakufa, mwatandike wafanye kazi. Na wanamjengea mtu eti aliyekaa ikulu, wanamjengea kaburi. Kaburi ni nyumba ya milele ambayo ataenda kuzikwa. Yaani mtu anafanya kazi kwa ajili ya kifo. Badala ya kufanya kazi kupata chakula, anafanya kazi kwa ajili ya nini? Kifo cha Firauni. Umeona alikuwa kulivyokaa vibaya.
Hiyo sera akajaribu kuitukuza, na maana miungu ya kifarao ilikuwa inaheshimiwa bwana. Maana Farao na watoto wake ni miungu, wazaliwa wa kwanza wa Misri ni miungu, na mungu mwingine wa Misri ni mto Naili. Kwamba sasa hao watu tuwafanyeje? Turudi kwenye imani yetu, tuchukue watoto tutambike ule mto kwa kutupa mle watoto vichanga walio na mamba, tumtukuze ule mto, ndio chanzo. Hata leo Misri ukijaribu kutumia mto Naili mtagombana na Wamisri. Kuna kipindi fulani Lowassa sisi na wenzake walitaka kuleta ziwa Victoria maji yaje Dodoma, yaje mpaka sijui wapi Mwanza, sijui yaje mpaka katikati huko tupate maji ya kutosha. Ilikuwa mgogoro Dodoma, eh?
Dodoma.
Walete maji kutoka Mwanza yaje wapi?
Dodoma.
We kilinuka mgogoro, maana walisaini mkataba hamna kutumia ziwa Victoria, maana ndio chanzo cha mto Naili. Kwa hiyo ule mto wanautukuza, walikuwa wanawaangamiza Waisraeli kwa kuwatupa watoto wao wachanga wa kiume kwenye mto waliwe na nini? Na mamba. Na ndio maana Mungu katika mmoja wapo ishara ambayo Farao alionyeshwa, ishara nyekundu, kadi nyekundu aliyoonyeshwa ni Musa alipochota yale maji ya mto na kumimina yakawa damu. Naelewa maana yake? Bwana asifiwe sana. Ile ilikuwa imani mbaya, imani ya kuabudu wafu badala ya kumwabudu Mungu aliye hai milele na milele. Na Mungu alichomwambia Farao, katika imani yao watoto wachanga walitupwa mtoni kumfurahisha Mungu wa mto Naili, ili wakiliwa na mamba nchi iendelee kustawi. Lakini katika imani ya kweli ya Mungu, Mungu ndiye anayemtoa mwanawe pekee atumike hadi kufa ili kufidia wengi. Sio mwanadamu anayetoa, ni nani? Hata Ibrahimu alipoambiwa akamtoe Isaka, Ibrahimu aliteseka sana, lakini hatimaye Mungu akamwambia hiyo imani ya Wakanaani sio ya wakwetu. Imani ya Wakanaani, kwa mfano wale wa Moabi, watoto wao wanawachoma moto kwa Mungu anaitwa Moleki. Kwa hiyo Ibrahimu naye anapoambiwa akatoe mtoto akachome moto, baadaye Mungu akasema hapana, hiyo isiwe imani yetu, usimtoe mwanao kwa Moleki kumchoma moto. Ila katika imani ya Kiisraeli Mungu ndiye anayetoa. Aliye mkuu kati yenu awe mtumishi wa wote. Kwa maana jinsi hii Mungu alimtoa nani? Mwana wa pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na nini? Na uzima wa milele. Kwa hiyo katika imani ya kweli Mungu ndiye anayemtoa mwanawe pekee atumike na kufa ili kufidia wengi. Marko 10 fungu la 42. Marko 10:42 hadi 45. Hilo fungu litatusaidia tuelewe maana ya muhimili wa mtumishi. Muhimili wa mtumishi dume. Serikali ya Mungu, Mungu akae kati ya makerubi. Kwa hiyo muhimili wa kwanza unaenda kusimika dume la utumishi, dume la Pasaka. 10 fungu la 42. Kuna aliyepata?
Yesu akawaita akawaambia,
Hadi 45 soma. Mbona upewi mic sasa?
mwajua ya kuwa wale wanaohesabiwa kuwa wakuu.
Usikiki? Uje ukae kwenye kiti changu hapa, nakupa ruhusa. Sasa naona uko sharp sana. Uondoe hilo begi. Akae hapo. Awe mhudumu pamoja nasi. Sasa mbona ukusoma?
Yesu akawaita akawaambia, mwajua ya kuwa wale wanaohesabiwa kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu
Huwatawala kwa nini?
na wakubwa wao wao huwatumikisha.
Huwatumikisha. Kama Farao alivyofanya.
43 nasema, lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu anayetaka kuwa mkubwa kwenu atakuwa mtumishi wenu.
Bali atakuwa ndio anataka
44 Na mtu anayetaka kuwa wa kwanza wenu atakuwa mtumwa wa wote.
atakuwa mtumwa wa wote. 45 malizia.
45 nasema, kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi.
Bali asante sana. Bwana yetu asifiwe sana. Hapo ndipo inaungana ile fungu nasema, kwa maana jinsi Mungu alipenda nini ulimwengu akamtoa.
Mwanawe pekee, kila mtu amwamini asipotee bali awe na nini? Hiyo ndio imani ya kweli. Hivyo wazaliwa wa kwanza wanakuwa kielelezo cha utawala wa kiutumishi unaohusisha raia, na kila familia inashiriki ibada na wimbo wa imani katika mwana-kondoo. Wimbo wa mwana-kondoo. Tazama Yesu anaimba, tazama mwana-kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za nini? Za ulimwengu. Kwa hivyo yale mapigo 10 ni kubainisha nani ni Mwisraeli wa kweli, ni yule asiye na hila, Mwisraeli wa kweli. Na unaweza ukasoma Kutoka sura ya 4 mstari wa 22 hadi 23.
Kutoka 4:22 hadi 23.
Anasemaje?
Anasema, nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu.
Anasemaje? Ndio.
Nami nimekuambia, mpe mwanangu ruhusa aende, ili apate kunitumikia.
Ndio. Ndio.
Nawe umekataa kumpa ruhusa aende.
Ndio.
Angalia basi, mimi nitamuua mwanao, mzaliwa wa kwanza wako.
Ndio. Umeona hiyo eh? Mapigo 10. Lengo ya yale mapigo 10 ilikuwa ni kumuonya Farao, kila unachokifanya unamnyima Mungu haki ya kuwa mtawala wa Israeli. Farao anang'ang'ania yeye ndiye awe mtawala na watumikishe Israeli. Anamwambia yule ni mwanangu. Chunga sana mwanangu unachomfanyia. Na kweli Farao akawa mbishi. Na akawa mbishi mpaka akafiwa na mzaliwa wa kwanza, ndio akawaachilia Israeli. Jeshi la wazaliwa wa kwanza, bunge la wazaliwa wa kwanza. Kwa hiyo kulikuwa na mapigo 6. Mapigo 6 ya awali. Mungu alikuwa anaenda kwa awali. Kulikuwa na mapigo ya kwanza yalikuwa yanatia kichefuchefu. Mapigo kama matatu ya awali ya kichefuchefu, chura. Natamani kutapika, chura amejaa. Baadaye akaja mapigo yanayouma kidogo, akaanza kung'atwa na wadudu. Mwanzoni walikuwa wanajikuna raha raha kidogo kujikuna. Baadaye wakaanza kung'atwa na wadudu. Yaani mapigo yalikuwa yanaongezeka ukubwa. Kwa ajili ya kiburi, Farao kwa ukaidi akaufanya moyo wake kuwa nini? Kuwa mgumu. Mungu akaongeza mapigo, na mapigo yale yakafika. Yale mapigo ya 6 yalipoisha, sasa Mungu mwenyewe ndiye akafanya moyo wa Farao kuwa mgumu ili amwangamize. Bwana asifiwe sana. Mapigo 4 ya mwisho yanaitwa mapigo ya maangamizi. Mafarao wakati wanapigwa yale mapigo 4 ya mwisho, wameshaelewa uwezo wa Mungu, wanajua ndio anayetawala mamlaka juu ya yale mapigo, lakini wamedanganyika, yani wamekuubuhu, wanamtukana, wanamkaidi yule Mungu mwenye uwezo juu ya mapigo. Mapigo hayo Mungu anaufanya, anawaletea upotovu wa uamini uongo, yani wamekutilizwa, wamekamatika. Mungu anaufanya moyo wa Farao uwe mgumu ili adanganyike na kuendelea mbele na kukaidi mpaka akaangamie kwa njia ya hukumu ya Mungu. Unajua, pamoja na kwamba pigo la 10 ni pigo la wazaliwa wa kwanza, lakini Farao baadaye aling'ang'ania kuwafuata hao watu. Kwanza naona wanaenda, hawajui njia. Hebu mniambie. Wamepotea njia, hawapiti hii njia, njia fupi. Wamegeuka eti wanaenda wapi hawa? Wameenda wamekandika eti karibu na bahari, alafu huku kuna mlima. Watumishi wangu ngoja nikawarudishe. Akachukua farasi 600 na majeshi ya wakimbia kwa mguu kwenda kuwaua Israeli na kujitukuza juu yao. Lakini kufika pale kumbe ilikuwa ndio njia ya Mungu ili huyu jamaa aendelee kudanganyika. Lakini kila mtu jaribiwa na tamaa yake mwenyewe. Tamaa ikija kukoma huzaa dhambi. Kwa hiyo dhambi ikichukua mimba huzaa mauti. Kwa hiyo lile jamaa limevutwa na tamaa yake mwenyewe mpaka amejiangamiza. Mpaka hebu angalia, fikiria, bahari imegawanyika huku na huku, lakini jamaa linaingia na jeshi kwenye bahari. Hivi akili ipo kweli? Anaingia kwenye nini? Kwenye bahari, na maji yanakuwa ukuta upande huu na upande huu. Hajui kwamba hiyo ndio imani ya Israeli, hiyo ni ubatizo wa maji mengi. Maana huku juu kuna wingu, huku kuna ukuta wa maji, kuna Picha moja imemuonyesha mtoto akitumbukiza kichwa chake kwenye maji kuangalia samaki, uso ukazama kwenye nini, na huku juu kuna nini? Mawingu. Akafata bila kujua kwamba anaingia kwenye mauti yake. Maji yaliporudi yakawafunikiza mafirauni, yakafiwa mle kwenye maji, kazikwa kwenye maji. Waisraeli wakatoka nje, ni washindi, wakaimba wimbo wa Musa na nani? Na mwana kondoo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mapigo 10 ndio usimikwaji wa dola ya Mungu, kubainisha imani ya kweli toka imani ya nini? Ya uongo. Kwa hiyo mapigo 6 ya awali ni mapigo ya maumivu ya kuamsha akili zao. Walipogoma kutambua, hawataweza kushawishiwa hata mtu akifa au akifufuka. Haya, tayari Waisraeli walipovuka ng'ambo sasa, ndio Mungu akasema mniwekee wakfu, hawa ndio watu wangu, viongozi wa mhimili wa bunge la Israeli, bunge la wazaliwa wa kwanza. Wanakutana mara 3 kwa mwaka na wanatokea wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu. Wanaposema wakutanike wanaume, haimaanishi wanawake wasiokuwepo, ila kwa Waisraeli wanaume wote wanaoa. Ninyi wanaume muoe, ndio utakuwa mwanaume. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Leo sitagusa marafiki zangu. Nimefurahi juzi hapa kulikuwa na kasherehe katamtamu ya Bwana Mashamba na akapata zawadi ya shamba. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Muendeleage hivyo hivyo, nafurahia mimi mkinialika. Sikumpenda nani nakuja. Penda nini? Nashikisha mikono. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wanapokuja wanaume wote, ina maana wanakuja na familia zao. Bwana asifiwe sana. Ila wao ni vichwa vya nini? Vya familia. Na hapo kuna vichwa vya ukoo, wazaliwa wa kwanza. Kusimika mhimili wa pili. Kuna mambo 10 10, yaani kitabu cha Kutoka kimetaja mambo 10 10, mapigo 10. Sasa hapa kuna amri 10. Wameshatoka kwa Farao, hawako chini ya ubwanyenye wa Farao. Sasa wako huru, wako chini ya ufalme wa Mungu. Mungu ndiye mfalme wao. Kwa hiyo amri 10 zinabainisha matendo mema toka matendo mabaya, kubainisha mema toka kwa mabaya, na usimikwaji wa mahakama za mwanzo hadi mahakama za rufaa. Na ile tumemaliza ile ya kwanza ni Kutoka sura ya kwanza hadi 13. Sasa hii inaanza kutoka 14, wanaanza kufundishwa tuition, wanaambiwa sisi ni Wasabato, fanyeni kazi siku ngapi? Siku 6. Kwa hiyo mkaokote mana, siku ya 7 mnapumzika na kadhalika. Wanafundishwa, wanafundishwa, wanafundishwa. Wengine wakasahau, maana wale unajua kama kuku wanasahau, wanaambiwa kesho msiende kuokota nini. Kuna wengine wanatokaga humu kanisani wanaenda kutafuta mana. Wanaenda kutafuta, sasa tutafanyaje? Maisha ni magumu. Zama hizo nakumbuka kulikuwa na mzee wangu anaitwa Mzee Mnale, mpaka tukatumia hilo jina Injili Mnale. Yule mzee alikuwa akija bwana, anamwaga pesa kwa wahitaji na analeta na vyakula. Maana tulibatiza Waluguru pale karibu na mlima, tulibatiza, kanisa lilifurika. Sasa baadaye wakashangaa watu hawaji kanisani. Jamani, mbona hamji kanisani? Ninyi washirika wetu, tuna njaa. Mzee Mnale haonekani. Ndio Injili Mnale. Kuna kanisa moja hapo, rafiki yangu hapo Sokoine, kanisa la Orthodox. Wanasema hilo kanisa tajiri duniani. Lile kanisa watu hawatoi nini? Sadaka. Ila wao wanapewa nini? Kwa hiyo wanaenda kwa siku ya kuleta hela, washiriki wanaongezeka, maana wanaandikishwa mpaka vitoto, wanajaa kanisani siku hiyo. Lakini Yesu anasema ni heri kutoa kuliko kufanya nini? Kupokea. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sasa hapa watu wa Mungu wanafundishwa kwamba sasa inabidi mwanze kuwajibika. Ninyi si watumwa tena, ninyi mko huru, mmewekwa huru, na sasa mnapewa sheria ya uhuru. Maana uhuru nao una nini? Sheria. Tena inaitwa sheria ya kifalme. Yaani mko chini ya Bwana mpya, lakini ni Bwana mwenye huruma. Bwana asifiwe sana. Amri 10 kubainisha mema kutoka baya, na kutoka 14 hadi 24 pale mpaka wanaweka mihuri maagano pale, ndio ukomo wa ile ingwe ya kusimika muhimili wa pili.
Na pale wanaongelea habari kule. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni kuhesabiwa haki. Wanahesabiwa haki kwa imani katika mwana kondoo. Katika sehemu hii ya amri 10 ni kuishi haki, kuishi maisha ya haki kwa imani ifanyayo kazi kupitia matendo ya kutii sheria ya Mungu. Unaambatana usimikwaji wa waamuzi wakuu wa jamii ili kusimamia utekelezaji wa sheria ya kifalme. Amri 10 inaitwa sheria ya nini? Ya kifalme. Ndio unaona pale Kutoka 18 fungu la 13 hadi 26. Hebu soma. Kutoka 18.
18:26.
Kutoka 18 13 hadi 26.
13 hadi 26.
Anasemaje?
Nasema, asubuhi yake Musa akaketi ili
Awapishie hukumu.
awapishie hukumu watu.
Usianguke mtu wa Mungu. Japo wameweka background nyeusi, tutakuwa weupe leo, utukufu utang'aa. Haleluya. Si unaona wewe una njano utaonekana vizuri kabisa. Weka.
Asubuhi yake Musa akaketi ili awapishie hukumu watu, na hao watu wakasimama kumzunguka Musa tangu asubuhi hata jioni. 14.
Sio mkewe, mkwewe.
Mkwewe Musa alipoyaona yote aliyowafanyia watu, akasema, ni jambo gani hili uwatendealo hao watu?
Ndio.
Kwani wewe kuketi hapo peke yako na watu wote kusimama kwako tangu asubuhi hata jioni? 15. Musa akamwambia mkwewe, ni kwa sababu watu hunijilia mimi wapate kumuuliza Mungu.
Ndio.
16. Wakawa na neno hunijilia, nami naamua kati ya mtu na mwenziwe, nami nawajuvisha amri za Mungu na sheria zake.
Ishia hapo. Na wajuvisha amri za Mungu na nini? Mnaelewa lengo la huu muhimili wa mahakama eh? Ni kufanyia kazi utekelezaji wa nini? Wa sheria. Sasa hao watu walikuwa ni vibubu. Watu milioni 2 hapo wote wajinga, mtu mmoja tu mwenye akili. Yaani wamekaa gizani. Kuna picha fulani za katuni zinachorwaga watu hapo wanakaa kwenye chumba cheusi. Sasa macho tu ndio yanaonekana kama vitata vinamulika. Yaani wapo gizani kabisa. Giza totoro. Kwa hiyo ndio wanakuja wanampapasa Musa. Huyu kachukua ng'ombe wangu kaenda kachinja kondoo. Oh, kaiba mke wangu wewe. Una uhakika? Toa mashahidi. Tena wapatikane watatu, aliyepanda juu ya mti na aliye ufunguni. Mashahidi wangapi? Halo, hali ilikuwa ni tete. Sasa mtu mmoja anaamulia watu. Watu wenyewe watakufa kwa foleni. Mpaka watu walikuwa na akili. Wagonjwa wanahitaji mganga. Sasa unaona sasa Yesu akatumiwa na Mungu akafundishwa maana ya utawala wa haki, na Mungu akamtumia Musa kuweka huo utawala, wakuu wa 10, wakuu wa 50, wakuu wa 100 na wakuu wa 1000. Zile ni mahakama ya kifamilia, ya kiukoo, mpaka ya kikabila, yani kabila la Yuda, kabila la Yusufu, mpaka mahakama ya kitaifa ambayo ni Musa mwenyewe ndiye jaji mkuu. Bwana asifiwe sana. Huyo alikuwa ni mhimili unawekwa, unaitwa mhimili wa mahakama. Lakini kumbuka jaji mkuu yupo kwenye wingu. Haleluya. Kwa sababu ilifika mahali wanabishana, wanasema ni kweli kweli, sio kweli, hapa wameapa wote. Sasa utajuaje? Wanaenda kuuliza sasa kwa hakimu mkuu, hebu bainisha aliye muovu ni nani kati ya huyu na huyu. Mungu anafanya ishara inaonekana. Bwana asifiwe sana. Muhimili huo unaitwa muhimili wa mahakama. Na wenyewe pia kuna amri 4 za upendo kwa Mungu. Unaweza ukasema upendo kwa Mungu, lakini ni upendo wa Mungu. Amri 4 za upendo wa nani?
Wa Mungu, kwa sababu sisi binadamu hatuna uwezo wa kumpenda Mungu. Ni upendo ule wa Mungu ndio unaofanya sisi tumpende, si ndio? Maana kila amri katika zile nne Mungu anaweka kitu kinachoitwa preamble. Katika kila amri Mungu anaweka preamble. Yaani kwa mfano anasema amri ya kwanza, usiwe na miungu mwingine ila, lakini anasema mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya nini? Ya utumwa. Kwa hiyo sasa wewe uko huru, usiwe na miungu mwingine ila mimi. Bwana asifiwe sana. Hata amri ya pili ina preamble. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia, usisujudie wala kuviabudu, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na walipiza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne, lakini na warehemu, ninaonyesha huruma maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo upendo wa Mungu, upendo wa mwanadamu unatoka kwa Mungu, yaani huruma ya Mungu, upendo wa Mungu, rehema ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Amri ya nne inasema ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Kwa nini? Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Yaani tunaenda kumsujudu mkuu wa nchi. Bwana asifiwe sana, ambaye ni mfalme, yupo nyuma ya pazia la patakatifu, yupo katika mawingu. Kwa hiyo zile amri nne za kwanza za upendo wa Mungu zinatuonyesha kwamba matendo ya Mungu ya ukombozi ndio asili ya ibada na kicho chetu na kicho cha kweli cha wote waliokombolewa. Yaani matendo ya Mungu aliyotenda, yaani tunamtii Mungu, tunamwabudu kwa sababu alitukomboa, kwa sababu alituumba. Bwana asifiwe sana. Amri nne zinatangulia au inakuja amri sita. Pale unaona mapigo sita, maumivu makali ya kichefuchefu yanayochefua kichefuchefu, maumivu mpaka mapigo, wakalamba, wakalambwa, wakafa, makubwa sana, majanga. Inafika mahali mawe yanapiga watu, wanaambiwa nyie watu, kila mtu akimbize wanyama wake ndani, akimbize watoto wake ndani, maana mvua inayokuja sio mchezo, ni mvua ya mawe. Wengine wakawa wabishi, wakapigwa, wakakung'utwa, wakafia. Unaona, sasa utaona amri sita za mwisho zinahusu upendo kwa jirani, ibada na kicho cha Mungu ndio inakuwa asili ya maadili mema. Taifa lolote lenye kicho cha Mungu linakuwa asili ya ibada na maadili mema. Sio taifa la machokora. Kute wale watu wamepinda, dondosha neno moja tu, wewe unatupa matusi ya nguo, utakapigwa maneno mazito, hatari sana. Hatari sio hatari. Lakini kicho cha Mungu chanzo chake ni ibada. Maadili mema chanzo chake ni kicho cha nani? Cha Mungu. Bwana asifiwe sana. Muhimili tayari umeshasimikwa na amri 10 zinapotolewa, wanafanya agano pale Sinai na makubaliano, alafu wanaweka sealing of the covenant. Wanapomaliza tunaenda muhimili wa ngapi? Watatu. Wenyewe ni muhimili wa dini. Huu muhimili hauko kwenye serikali zetu leo, ila serikali inayokwenda kule ya mnyama inayokuja muda si mrefu, hii na serikali zitafanya nini? Kile ambacho Mungu alisema usiunganishe, mwanadamu anataka kuunganisha. Na kile Mungu alisema usitenganishe, mwanadamu anataka kufanya nini? Kutenganisha. Kwa sababu Mungu alitenganisha kwa Waisraeli, anasema wataitumia vibaya. Hawana uwezo kutumia vizuri muunganiko wa dini na nini? Na serikali. Sasa ndio serikali zinapoungana sasa hivi zinaenda lengo lake, wanaenda kutengeneza serikali moja dini. Yaani wanaenda kuondoa mihimili yote, inakuwa muhimili mmoja. Si ni hatari sana hiyo? Si ni hatari? Kwa hiyo kuna huu muhimili wa tatu unaitwa muhimili wa dini. Wenyewe una vyombo 10. Vyombo vingapi? 10. Na lengo la hivi vyombo 10 ni kubainisha utakatifu toka unajisi, kubainisha vitakatifu toka vitu vilivyo najisi.
Na makuhani wakasimikwa kwa ajili ya ibada ya Mungu, Mungu Mwenyezi, Bwana wa majeshi. Kwa hiyo wao sasa kule katika mhimili wa kwanza tunahesabiwa haki kwa imani. Katika mhimili wa pili tunaanza kuishi haki kwa imani, lakini hatuwezi kuishi, tunaanguka kwenye dhambi. Mwanadamu mwenye dhambi ataishije na Mungu aliye mtakatifu? Wakaweka daraja la tatu linaloitwa daraja la makuhani kwa ajili ya upatanisho wa mwanadamu na utakaso. Mwanadamu anahitaji kutakaswa, ndio ili mwanadamu mwenye dhambi aishi na Mungu mtakatifu. Maana mnanifanyia mahema, mnanifanyia kambi, mnanifanyia patakatifu nikae pamoja nanyi. Mimi ni Mungu mtakatifu. Kwa hiyo utakaso katika haki kwa imani kwa jamii na usimikwaji wa makuhani kama viongozi wa kidini. Unaweza kusoma Walawi 19 fungu la pili.
Inasema, nena na mkutano wote wa wana wa Israeli, uwaambie, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu.
Ndio. Mungu ni wa aina gani? Kwa hiyo na ninyi mtakuwa nini? Sasa watakuwaje watakatifu? Mungu akaweka utaratibu Kutoka sura ya 31 fungu la 12 hadi 13. Kutoka 31 hadi 13.
Kutoka 31:12 hadi 13 nasema, Bwana akasema na Musa na kumwambia, kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuambia, hakika mtazishika sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na ninyi katika vizazi vyenu vyote, ili mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye ninyi.
Ndio. Yeye ndiye anayefanya nini? Anayetakasa. Kwa hiyo kuhani mkuu namba moja yuko mbinguni. Hao wa duniani ni mfano na ni kielelezo. Na mbele ya sheria kuna wavunjaji wa sheria. Wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na nini? Na utukufu wa Mungu. Sasa je, mwanadamu mwenye dhambi ataishije na Mungu mtakatifu? Hapo ndipo ukuhani wa Haruni na Walawi ndugu zake wanakuwa ni makamanda wa majeshi ya ulinzi wa hema takatifu kwa ajili ya huduma ya utakaso na ulinzi wa patakatifu. Unaweza kusoma katika Hesabu sura ya 17 fungu la 12. Hesabu 17 fungu la 12, ngoja nisome, nimeshaipata hapa. Anasema, kisha wana wa Israeli wakanena na Musa na kumwambia, angalia sisi twafa, tuangamia sote, tuangamia. Jamani, tunaenda kufa wote, tunakufa. Yaani kila ikitokea dhambi pigo linatokea, ardhi inawameza. Wanakuja wanalalamika, mmepeleka wapi ndugu zangu? Moto unashuka unawaangamiza. Nasema tunaenda kufa jamani. Hapa jamani tunaenda kufa wote. Sasa anasema hivi, wana wa Israeli wakanena na Musa wakamwambia, angalia sisi twafa, tuangamia sote, tuangamia. Kila mtu akaribiaye, aikaribiaye maskani ya Bwana hufa. Je, tutakufa pia sote? Ndilo swali likajibiwa sura ya 18 inapoanza. Anasema Bwana akamwambia Haruni, wewe na wanao na nyumba ya baba yako pamoja nawe mtachukua uovu wa patakatifu. Wewe na wanao pamoja nawe mtauchukua ukuhani wenu, na ndugu zako nao kabila ya Lawi, kabila ya baba yako, uwalete karibu pamoja nawe ili waungwe nawe na kuhudumia. Bali wewe na wanao pamoja nawe mtakuwa mbele ya hema ya ushahidi, nao watashika ulinzi kwa amri yako na ulinzi wa hema yote, lakini wasikaribie vyombo vitakatifu vya patakatifu wala madhabahu, wasife wao pamoja na ninyi. Nao wataumbwa nawe kushika ulinzi wa hema ya kukutania kwa ajili ya utumishi wote wa hema. Kwa ajili ya utumishi wa nini? Utumishi wa, yaani watu wanapofanya dhambi wanakuja pale hemani, nimezini, nahitaji msamaha na utakaso. Haya, ungama dhambi zako juu ya mbuzi au kondoo. Unaungama dhambi zote na yule kondoo anaenda anachinjwa, na wale jamaa makuhani wanachukua ile nyama wanaenda kula mahali patakatifu. Mungu anatoa za kwake, anachomoa yale mafuta, mafuta yote yanaenda hewani ili akale huko. Halafu makuhani wao wanaenda kukaa mahali patakatifu, wanakula zile nyama zimechomwa, nyama choma.
Zinaliwa. Alafu makuhani wanapokula ina maana wamekula zile dhambi, yani wao ndio wamebeba dhambi. Alafu wanaingia mle kwenye patakatifu kwenda kuhudumu. Mungu wasamehe watu wako. Na ile damu inachukuliwa inapakwa kwenye pembe za madhabahu, pembe nne za kuonyesha kwamba mnyama, yani zile pembe ndizo zinamjeruhi mwenye dhambi. Yani ni kama pembe za ng'ombe zinakujeruhi. Sasa zile pembe zile wanapa kuonyesha kwamba wale jamaa wasamehewe, maana damu imeshatoka. Pasipo damu hakuna msamaha wa nini? Wa dhambi. Na kunakuwa na huduma ya kila siku. Halafu kuna huduma ya mara moja kwa mwaka. Ile ya mwaka yenyewe ni kuondoa dhambi za taifa lote. Na wakishafanya hiyo huduma mwezi wa saba kama huu unaokuja, mwezi wa saba zile huduma zikifanyika, wanapomaliza majina yaliyobaki, maana kuna wengine wanaangamizwa hawavuki mwaka. Wale wote waliofaulu kuvuka huo mtihani ndio wanafanya sherehe ya makambi. Bwana asifiwe sana. Na Mungu anakuja anakaa katikati ya watu wake, maana wametubu dhambi, ninyi wote ni safi. Haleluya. Na mfalme, ni sherehe ya makambi siku ngapi? 7, baada ya siku ya upatanisho. Kwa hiyo hao makuhani wanafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo hivi vyombo navyo, anasema mwanadamu ataishije na Mungu mtakatifu? Kuna vyombo 6 vya ua wa nje mpaka patakatifu, chumba cha kwanza. Hivi vyombo ni kwa ajili ya huduma ya kuhani ya maombezi na utakaso wa watu binafsi na familia kila siku, na sadaka za matoleo kwa ajili ya dhambi, sadaka za aina mbalimbali. Tunaweza kusoma katika Walawi sura ya 7 zile sadaka zinazotolewa na makuhani wanaishia kwenye vile vyombo 6, kuanzia madhabahu ya shaba, birika la kuogea, maana ubatizo ni muhimu na leo tutabatiza kwa ajili ya net event, haleluya. Halafu kuna sijui pazia la nje, kuna pazia la chumba cha pili kuingia ndani pale, kuna meza ya mikate ya onyesho, kuna kinara cha taa, kuna madhabahu ya uvumba. Makuhani wanazunguka katika hivyo vyombo 6, na katika wanapozunguka zunguka pale kwa ajili ya huduma ya kila siku, maombezi na utakaso wa watu binafsi na familia. Watu wanakuja na familia zao, Mungu tusamee, tusamee na familia, wanaombea familia zao. Bwana asifiwe sana. Alafu kuna vyombo vinne vyenyewe ni vya ndani ya patakatifu mno. Kwa hiyo utapata vyombo 10. Hivi vyombo vya patakatifu mno ni kwa ajili ya kuhani mkuu peke yake ndiye anaingia huko kwa ajili ya maombezi na utakaso wa taifa zima mara moja kwa mwaka katika sikukuu ya upatanisho. Walawi sura ya 16. Bwana asifiwe sana. Huo unaitwa muhimili wa dini. Sema muhimili wa dini. Kuna muhimili wa dola, muhimili wa dini. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hao wanajeshi wanaokufa kwenye hivyo vita, maana ni vita vya kiroho, ni makuhani ndio wanaokufa. Kwa hiyo kifo cha makuhani kitawaokoa wenye dhambi wengi. Kifo cha nani? Ndio maana hata siku ile ya Jubilee kubwa inapotangaza kuhani akifa ni Jubilee kwa taifa, maana ameondoka na dhambi za wengi, na watu wanaruhusiwa, wanasamehewa, wanarudi nyumbani kwao kwa familia. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana makuhani, pigo likizuka katikati ya watu, makuhani wanaenda, wanakimbia, wanasimama kati ya waliokufa na wazima, na wanatembeza zile chetezo, chetezo. Mungu samehe watu wako. Pigo linasimamishwa, kuhani amekaa katikati. Bwana asifiwe sana. Lakini wakati mwingine nao wakiona shida imezidi, kwa mfano wengine wakazidi mpaka kwenye hema huko, makuhani wakati mwingine anachukua fumo kama Finehasi, anachukua fumo, anachukua mwanaume na mwanamke, anawatundika kama mshikaki, akawabeba, akaondoka nje ya kambi, pigo likazuiwa. Lakini wamekufa mpaka watu 23,000 na kuendelea. Kwa sababu ya nini? Ya mapigo. Hawa makuhani ndio majeshi yenyewe kwa ajili ya huduma ya ulinzi na huduma ya patakatifu. Muhimili wa mwisho. Na hapo sasa ile vyombo 10 utavikuta ni sehemu ya tatu ya Kutoka sura ile ya 25 hadi sura ya 34. Utaona historia ya vile vyombo 10 na makuhani wanawekwa wakfu na mavazi ya kikuhani kwa ajili ya upatanisho. Bwana asifiwe sana. Walipomaliza kujenga patakatifu sasa, wakapanga kila kitu katika utaratibu, kila kitu kikawa katika utaratibu.
Makuhani wapo katika utaratibu na vyombo vya kazi vimepangwa vizuri. Israeli wote wako katika utaratibu, wamekaa kama gwaride, wamekaa, maana Mungu ni Mungu Bwana wa majeshi. Hapo ndipo Waisraeli wakaongozewa muhimili wa nne. Huu muhimili wa nne uko juu sana. Huu muhimili wa nne unaitwa muhimili wa serikali kuu. Mungu mwenyewe anapokuja sasa, lile hema linapowekwa wakfu, Mungu akashuka katika wingu na majeshi ya mbinguni pamoja naye. Lakini kwa wanadamu kulikuwa na wale ambao wanaita usalama wa taifa, wanamzunguka rais wa malimwengu yote, ndio wale wazee 70 wakimzunguka mzee wa siku, usalama wa taifa, kuhukumu mawazo. Maana zile mahakama zile zingine za bunge, sijui mahakama zinahukumu matendo, lakini hii mahakama inaitwa kuhukumu mawazo, kila tendo, kila neno, kubaini neno la Mungu toka kwa mapokeo na usimikwaji wa patakatifu kwa ujio wa Mungu katika patakatifu mno, ikulu ya serikali kuu. Wameshajenga hema, Mungu anashuka. Ni Kutoka 35 hadi 40, alafu kaongezea kule Hesabu 11, wale wazee 70. Mungu akachukua Roho Mtakatifu aliyekuwa juu ya Musa akawajaza wazee 70, wote wakawa wanatabiri. Bwana asifiwe sana. Inaonyesha muhimili wa nne unaoitwa kutukuzwa haki kwa imani katika usimikwaji wa hekalu na ujio wa Mungu hemani, maono na maonyo ya manabii 70 kama viongozi wa kiroho kwa taifa. Hiyo ndio kambi kamili. Musa ni afisa mkuu wa usalama wa taifa chini ya Kristo ambaye anaitwa Neno. Yeye mwenyewe anaitwa Neno. Lakini Hesabu sura ya 11 inaambatana na Hesabu sura ya 12. Unaweza ukaona Hesabu sura ya 12, tuguse kidogo hapo tumalizie. Hesabu 12 tuone muhimili ulivyosimikwa. Kisha Miriam na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemuoa, maana alikuwa amemuoa mwanamke Mkushi. Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu, hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao. Basi huyo mtu huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote aliyokuwa juu ya uso wa nchi. Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Miriam, akawaambia, tokeni nje ninyi watu, mwende hemani kwa kukutania. Basi hao watatu wakatoka nje. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriam, nao wakatoka nje wote wawili. Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi, wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Basi mbona ninyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa? Kwa hiyo hapa kuna kategori ya manabii. Manabii wengine Mungu anaongea nao kwa njia ya ndoto, maono, lakini kwa Musa anaongea uso kwa uso. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ina maana Musa alikuwa ni afisa mkuu wa nini? Afisa mkuu wa unabii kwa ajili ya usalama wa taifa, usalama wa serikali kuu. Kristo mwenyewe anaitwa Neno. Hapo mwanzo kulikuwepo Neno, naye Neno alikuwepo kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa Neno, wala pasipo yake kufanyika chochote. Neno akafanyika mwili akakambika, nasi tukauona utukufu kama mwana wa pekee atokaye kwa Baba. Alafu ukisoma Yohana 1 fungu la 18 anasema, Yohana 1:18 anasema hivi, anasema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Hapa anamaanisha hata Musa hakumuona Mungu, yeye alikuwa anaona umbo tu. Hakuna aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua. Bwana asifiwe sana. Highest messenger. Huyo ndio mjumbe mkuu wa mwisho wa Mungu, ambaye ndiye msemaji wa mwisho wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo sasa hapa kuna sehemu kuu mbili pia. Kuna maneno ya Mungu kwa Musa akiwa ikulu ya patakatifu mno, yule mzee wa siku katikati ya makerubi. Yule mzee wa siku anasema Kutoka 25 fungu la 22, Kutoka 25 fungu la 22. Hebu soma.
Nasema, nami nitaonana nawe hapo, Na kuzungumza nawe pale nilipo juu ya kiti cha rehema, katikati ya hayo makerubi mawili yaliyo juu ya sanduku la ushuhuda, katika mambo yote nitakayokuagiza kwa ajili ya wana wa Israeli.
Bwana asifiwe sana. Mungu atazungumza na nani? Katikati ya makerubi. Yupo ikulu, ikulu ndogo ya duniani ambayo ni mfano wa ikulu ya mbinguni. Bwana asifiwe sana. Lakini sasa kwa ajili ya hamu hiyo ya mwanadamu kukutana na Mungu, ndio mpango ukawekwa. Yesu mwenyewe akaja, ndiye nabii mkuu kuliko Musa. Yeye ndiye msemaji. Kwa hiyo kuna maneno ya Mungu hata katika Daniel sura ya 7 fungu la 9 hadi 13 anasema, nikaona viti vya enzi vimewekwa na huyo mzee wa siku ameketi, maelfu elfu akamtumikia, maelfu kumi mara elfu kumi wasimama mbele zake, hukumu ikawekwa na vitabu vikafunuliwa. Bwana asifiwe sana. Tunaona kitu kama hicho. Mfalme ndiye hakimu mkuu wa mwisho katika mustakabali wa mataifa ya malimwengu yote. Bwana asifiwe sana. Na anasema nikaona mmoja mfano wa mwanadamu akaja na mawingu ya mbinguni, akamkaribia yule mzee wa siku, akamleta karibu naye, naye akapewa ufalme ili watu wa makabila yote, lugha zote wamtumikie yeye. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo alafu kuna kundi la pili ni maneno ya Mungu kupitia manabii wake wazee 70. Yale maneno ya Mungu, wale walioandika hiki kitabu, wale wanaitwa manabii. Unabii katika maandiko, hakuna unabii katika maandiko unaoletwa kama apendavyo mtu fulani. Manabii walinena aliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo umeshaona mihimili minne ya dola. Ni hatua kuu nne za kujiandaa kwa ajili ya makambi ili kupata neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Mapigo 10, kuna himaya 4 zilizokombolewa, halafu wafalme aina mihimili aina minne iliyosimikwa ili Israeli iwe ufalme wa makuhani, watu wa miliki yake Mungu. Mapigo 10 kubainisha imani ya kweli toka ile imani ya uongo, na wazaliwa wa kwanza kusimikwa kuwa watawala wa Israeli, lakini utawala wa kitumishi. Alafu sheria 10 za kifalme kubainisha jema kutoka baya, waamuzi wenye hekima na Musa kuamulia Israeli. Alafu vyombo 10 kubaini vitakatifu kutoka vinajisi, na makuhani pamoja na Walawi wanawekwa kuwa viongozi wa dini. Alafu hatimaye mhimili wa mwisho, mfalme Mungu mkombozi akaketi kwenye enzi, hekalu ikawekwa wakfu, mfalme akaketi kwenye enzi na manabii 70 wanabainisha neno la Mungu kutoka mapokeo. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hiyo ndio mfumo wa kimakerubi uliowekwa Israeli kama theocracy, ufalme wa Mungu. Na dume la kafara, tunaona kerubi dume la ng'ombe ndio linatawala ndama. Na kwa upande wa sheria, naye unguruma mlimani na kuchorachora mawe ni simba, kubainisha jema kutoka kwa mabaya. Katika vyombo vya upatanisho, kuhani mpatanishi ni alama ya mwanadamu, na hatimaye yule tai wa mbinguni anayeshuka, Mungu anayeketi katikati ya Israeli, anapopatikana juu ya makinda yake Israeli, taifa takatifu, watu wa miliki yake Mungu. Huyu ni kerubi tai. Bwana asifiwe sana. Bwana wa majeshi akae kati ya makerubi. Wangapi wanasema, mchungaji, na mimi natamani kuwa sehemu ya ufalme wa Mungu? Bwana wa majeshi, simama kwa miguu yako. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, ametenda maajabu. Hivi wale watu wa ubatizo wameandaliwa tayari? Mzee wa kanisa, wako watu unataka waandae? Kuna mtu anasema, mchungaji, nahitaji na mimi nipitie hatua za kujisalimisha kwa Mungu. Kulikuwa na birika la ubatizo, bakuli la kubatiza watu, na sisi tuna bakuli hapa nje, hapa kisima cha kubatizia. Kuna mtu anasema, mchungaji, nataka na mimi nibatizwe. Mikutano ya NET Event inapohitimishwa, niye miongoni mwa raia wa ufalme wa Mungu. Na Yesu alisema usipozaliwa kwa maji na kwa Roho hautaingia ufalme wa mbinguni. Je, kuna mtu wa namna hiyo? Nyosha mkono. Barikiwe sana binti yangu. Je, kuna mwingine? Je, kuna mwingine? Kwa mtu hiyo tuombee baba. Tuombee tunapojiandaa kwa ajili ya makambi, tujitakase, tafute kukutana na mfalme.
Ombea wale wanaokwenda kubatizwa siku hii ya leo. Ni hitimisho kwa ajili ya Dar es Salaam Net Event ambayo kimeambukiza kwetu kote. Lakini utuombee pia tunapojiandaa kwa ajili ya mikutano ya makamba ipo mwezi wa 7, ili Mungu atufanikishe, na makambi yenyewe yatakuwa hapa hapa. Bwana asifiwe sana. Karibu sana.
Baba wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa namna ambavyo umenena nasi mchana wa leo. Tunakushukuru pia umetupitisha katika historia na mapito ya wenzetu. Asante kwa sababu katika nyakati zote umekuwa nao, na hilo ni tumaini kwetu ya kwamba utaendelea kuwa pamoja nasi. Asante pia kwa ajili ya binti yako ambaye amefanya maamuzi mchana wa leo, yeye na wengine wengi maelfu ambao leo wanamtangazia shetani hadharani ya kwamba wameachana na biashara zake na kukufanya wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ninakuomba Bwana ukampokee binti huyu, lakini zaidi ya hayo Bwana, wapo wengine katikati yetu, huenda wanauoga, huenda wako katikati ya kufanya maamuzi. Basi Bwana, ninakusihi kwa sababu maji yako tayari na mchungaji yuko tayari kwa ajili ya huduma, waguse Bwana na wao wakajitoe wakabatizwe mchana wa leo sawasawa na mapenzi yako. Na zaidi ya hayo, Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya mikutano ya Dar Net Event ambayo imekamilika. Na sasa Bwana, tunaelekea kwenye mikutano mingine makini sana ya makambi. Baba, ninakusihi tuguse, tusaidie, tubariki, ili tuweze kwanza kabisa kunuia kuwepo katika mikutano hii. Lakini basi kama ambavyo agizo lako linasema tusionekane mikono mitupu, tupe Bwana chochote, tupe mali, tupe vitu vya kutoa kufanikisha kambi hili. Lakini zaidi sana Bwana, tuje tukabarikiwe kwa sababu umekusudia kutubariki katika mikutano hii. Bariki uongozi wa kanisa, kamati mbalimbali za makambi ndani ya mtaa. Bariki mchungaji anapokutana kwenye vikao mbalimbali na watumishi, viongozi, wazee na wote ambao watashiriki katika kuandaa makambi haya. Bwana, ukawapatie hekima, na zaidi ya yote Bwana, kukawepo na ufanisi mkubwa katika kambi hili. Mungu wetu, mchana wa leo tunapoahirisha vipindi hivi, watoto wako wamekuja kwenye ibada, wamekuja wakiwa ni wagonjwa. Wale wote ambao ni wagonjwa, Bwana, wewe ambaye ni tabibu mkuu, kawaponye kwa jina la Yesu. Wamekuja watu na mizigo yao mbalimbali, basi ukatupokee sasa na fadhili zako. Zaidi ya yote Bwana, mtumishi wako mchungaji namweka tena mikononi mwako anapojiandaa kwa ajili ya huduma sasa ya ubatizo, ukazidi kumtumia sasa na mapenzi yako, nasi sote tunajiweka mikononi mwako tukikushukuru, tukiamini umesikia na utatutendea yaliyo mapenzi yako, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.